Nenda kwenu.
Rudi nyumbani.
Mwanangu mwache.
Nyumbani wamenifukuza.
Huyu jamaa anazingua bana.
Wameniambia nije kwako.
Umesikia?
Ah, Afu wewe jamaa wewe, mimba yako mpelekee huyo jamaa unatembea tembea nayo huko.
Msikilize. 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 Pita sikiliza.
Kweli kaka, mwambie.
Nisikilize.
Huyo jamaa mara moja kabisa.
Hiyo hiyo inatosha baba.
Nasema nahesabu moja mbili tatu score. Moja mbili tatu. Nasema ni score hapo.
Mwanamke apigwe.
Wewe.
Vijana, kuna nini?
Mchungaji, huyu binti amepewa ujauzito na huu ujauzito ni wa huyu. Sasa anamkataa.
Yote haya ni kufanya uhusiano kabla ya ndoa. Naomba niwasomee neno. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Biblia inasema acheni uovu, muokoke. Mumepeana mimba, hiyo ni dhambi kufanya uzinzi kabla ya ndoa. Imeandikwa usifanye.
Sasa ni kwa nini umeniharibia binti yangu na umempa mimba na wakati natakiwa nipeleke shule?
Ndugu yangu, naomba uniache nifundishe neno la Mungu ndugu yangu.
Utafundisha kitu gani hapa na wakati binti yangu umemtia mimba wakati najua kabisa natakiwa nimpeleke shule?
Imeandikwa usifuate matendo yangu, bali ufuate neno lilivyoandikwa.
Sasa huyu alikufuata au wewe ulimfuata?
Ndugu yangu, imeandikwa sisi wachungaji tutakula vya madhabahuni.
Ni mwanangu amekuwa chakula cha madhabahuni. Yesu na Maria na Yosefu na Justini Lau. Imeandikwa ukipigwa kibao cha kushoto ulete na cha kulia, na nitakulia hapa leo.
Hilo ni agano la kale ndugu yangu.
Nenda. Njoo, rudi hapa. Njoo, piga kabisa. Njoo. Kamata.